Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, na leo tumetembelea vijana wawili ambao wenye vipaji wakiwa wanapatikana ndani ya Kisesa. Sehemu moja inaitwa Bujora Museum au Bujora Makumbusho, na leo wataenda kuonyesha vipaji vyao.
La thamani sana. Ah, pendo lake Yesu.
Pamoja na usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele upate kazi zetu kipindi tunapokuwa tunaziachia. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yetu.
Bado ninawaza ni mangapi aliyotenda kwangu, amenivusha na magumu. Asante. Jana niliwaza ni mangapi niliyotenda.
Kwa majina wananiita Doto Manyanza. Mimi ni artist kama unavyoona vile.
Naweza kuambia na leo tuko na artist mmoja ambaye mtaalamu wa gitaa. Safari yake ilikuwa vipi kwenye mziki wa kupiga gitaa au kwenye sanaa yake ya gitaa, au sio? Mambo vipi bro?
Bana fresh bro.
Fresh kabisa.
Good kabisa.
Unaweza kutuambia ulianzaanzaje kucharaza hiyo gitaa?
Kitu ambacho nilikuwa nakipenda kuanzia mwanzo, unaona, lakini sasa nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kitu kama hiki. Isitoshe ilikuwa naishia tu kuona mtandaoni, labda kwenye TV, kwenye media nyingi nyingi.
Okay.
Lakini Mungu akabless kitu kama hiki hapa nikachukua basi ndo nikaanza mdogo mdogo hivyo kujifunza.
Kipaji cha gitaa umefundishwa, umeenda chuo au ni kipaji ambacho umezaliwa nacho?
Kabla kwanza ni kipaji ambacho naweza nikasema nimezaliwa nacho, ila wazazi wangu walivyoona kwamba mbona huyu mshikaji kama ana kitu, ndio ikabidi wanipeleke kwenye chuo, ndio nikajifunza vitu kama vile.
Kwa hiyo hapa wewe ni mzima. Hebu tupigie rhythm kidogo tusikie mambo. Tusikie mambo. Nelia oh.
Sawa sawa.
Bwana uko vizuri. Mpenzi mtazamaji, huyu jamani noma sana. Anatoka pande za Kisesa, Bujora Makumbusho. Na anapatikana huyu jamaa. Yu atakuwa na mwenzake pia anaitwa Boni Gospel. Atakwenda kumuona, atakwenda kujitambulisha naye atakwambia safari yake ya muziki. Na ni jinsi gani waliweza kuungana na huyu jamaa yetu mpaka akafikia hatua hii ya kuwa pamoja na kucharaza kwenye bendi mbalimbali za Injili na mikutano mbalimbali ya Injili. Tutakwenda kuona. Karibu sana.
Singesamehe kwani Bwana umenitoa.
Hey, huyu ni Mr. Boni aka sio Boni yule wa Boni Mwaitege, hapana, huyu ni Boni wa Kisesa, Mwanza, Tanzania. Anapatikana pale Bujora Makumbusho. Anaimba nyimbo za Injili huyu jamaa. Bwana karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Boni Gospel, ni napatikana Mwanza Kisesa. Isitoshe mimi ni mwimbaji wa muziki wa Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Namshukuru Mungu kwa kipawa alichoweka ndani yangu. Mimi kiukweli nilianza kupenda huduma ya Injili tangu nikiwa mdogo. Na mpaka sasa namshukuru Mungu bado naendelea.
Oh, Mr. Boni. Wewe licha kuimba una talent yoyote kwenye muziki wa Injili?
Yeah, mimi talent yangu kubwa ni kutamani kufika ninapotaka. Natamani Mungu aniinue kutoka sehemu nilipo anipandishe kwenda viwango vingine.
Okay.
Yeah.
Na ungependa kuambia nini wanaokutazama sasa hivi kupitia kwa njia, yani wanaokutazama kupitia njia ya YouTube? Umeona? Kuna ambao wanaweza kusupport kimuziki. Ungependa kusema nini au una supporting nyingine ambayo unayo na kusupport?
Kwa kweli mpenzi mtangazaji, mimi kwa kweli sina support, na hapa nilipo ningependa kwa wale wapenzi ambao wanaona kipaji changu ni nini ninachofanya, ningependa angalau wanishike mkono kwa chochote ili huduma iendelee kusonga mbele zaidi na zaidi.
Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu, huyu ni Mr. Boni, sio Boni Mwaitege, Boni wa Kisesa, Mwanza, Tanzania. Angependa supporting yako kama utaweza kumsupport. Ni mwanamuziki mdogo anafanya vizuri, anapatikana Kisesa, Bujora pale Museum, unaweza kumpata ukiulizia huyu. Huyu jamaa licha ya mambo mengine pia anashindwa kuongea. Huyu ni mwalimu wa nyimbo za Injili kwaya, au sio? Nao nimechapia.
Of course. Ya, uko sahihi. Mtangazaji uko sahihi.
Bwana huyu ni Mr. Boni. Utakwenda kuona kazi zake tofauti tofauti kwenye channel yetu muda si mrefu. Kuna ngoma anataka kuirelease kesho kutwa, utakwenda kuona kazi nzuri safi yenye kiwango. Imefanywa na director gani?
Imefanywa na Director Arafat. Yeah.
Okay, imefanywa na Director Arafat. Kaa kwenye TV yako hapo na zidi kufuatilia channel yetu ya YouTube. Ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kipindi tunapoachia kazi zetu unaweza kuona kazi nyingi.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Hapo ndio mwisho wa kipindi hiki, ila wiki ijayo kuna kipindi kingine. Kaa tayari mkao wa kula na talenti mbalimbali, tunakuletea vipaji aina mbalimbali. Tunataka kuizungumzia Kisesa. Kisesa, tunapozungumzia Kisesa tunazungumzia Makumbusho Bujora. Kaa kwenye TV yako uweze kuona vipindi mbalimbali vya vinavyotokea hapa Kisesa, vipaji mbalimbali. Kaa karibu na chaneli yetu. Karibu sana.